Of statistics, kwa sababu ni vizuri mjue, in the last financial year, that is from 1st July 2024 to June 30th this year, in Nairobi alone we registered new ID applicants 122 121,120. Na nataka nishukuru chiefs and other administrative officers who are here, kwa sababu ni jukumu lenu kubwa kutambua na kuidentify wale ambao wanatakiwa waandikishwe. Pia tulifanya replacement ya 124,723. So in total, a total number of 245,842 IDs were produced in Nairobi. But we have a challenge in Nairobi, Waziri, because of the high number of uncollected IDs. For the first time applicants, we have 105,591 IDs that has not been collected. Hao ni vijana ambao wanatakiwa saa hii wakuwe wanajiandikisha kwa kura, kwa sababu ni wale ambao wamechukua vitambulisho juzi. So ningetaka kuwahamasisha, na mkienda huko mashinani pia muhamasishe ya kwamba waende wachukue hizo vitambulisho. Kwa wale ambao wamefanya duplicates, we have 200,426 IDs that are lying in Huduma centers, the five Huduma centers in Nairobi and the 22 offices zile tuko nazo hapa Nairobi. So in total we have 300,006 IDs that has not been collected. So in terms of coverage of ID registration in Nairobi, we are at 70%, Waziri. So we still have about 30% of Kenyans in Nairobi without IDs, and we are projecting to register 232,306 new applicants in the next 2 years. Tunajua ya kwamba kuna changamoto especially on the street children, na juzi tumekuwa na programs ya kuandikisha in some sub counties, especially Mathare and some other counties. Na ningetaka kuhamasisha viongozi ambao wako hapa, chiefs, so long as you can properly identify those street, not street children, kwa sababu akifika 18 si sasa huyu ni mwana, tuseme sasa huyu ni adult. Wale street families ambao wako above 18 years tuweze kuandikisha at your various levels. Na niseme ya kwamba we are here, ama wote ambao mmekuja hapa, ama ile kazi mlipata ni kwa sababu you are identified, si ndivyo? The first thing that you asked when wakati ulienda kutafuta kazi uliulizwa kama uko na kitambulisho, si ndivyo? Hata najua pale kwa gate, labda wakati mliingia, the first thing ile kitu waliambia utoe ni kitambulisho yako. So we are all here and we are enjoying the ambience in this tent because we were identified. Ndio tuko hapa. Hata waziri wakati alienda vetting, kwa hiyo kiti yake ya waziri aliulizwa kitambulisho yake, si ndivyo? So we have those Kenyans that has not been identified, and it is important ya kwamba wapate identity, because unajua ya kwamba huwezi register SIM, huwezi fungua bank account, huwezi hata siku hizi hata kurenti nyumba kama una kitambulisho unakuta tenant anakataa, si ndivyo? Landlord anakataa, si ndivyo? So there's nothing that you can do, including comrades ambao wako hapa, maneno ya help and all those other things. Kila kitu iko linked to the national ID. So it is important pia tuhamasishe na tuweze kuona ya kwamba wale ambao wamebaki huko nje wamebenefit na pia wameweza kupata vitambulisho. Waziri, katika Nairobi, we have operationalized 7 new offices, especially now in the new sub-counties that has been operationalized. Tuko na Embakasi North, that is Dandora, that has been operationalized. Tuko na Embakasi West, Umoja 2, which has also been operationalized. Embakasi East, that is Utawala, we have an office there. Tuko na Embakasi South, that is Imara Daima, pia tumefungua ofisi pale. Roysambu tumefungua ofisi, Ruaraka and Dagoretti North. So in total we have 22 operational offices. So hakuna kitu mtu anaweza sema kwamba amekosa mahali ya kwenda kujiandikisha kupewa kitambulisho. Further, Waziri, in 8 sub-counties in Nairobi, we have life capture units in 8 original sub-counties of Nairobi and also in 5 Huduma centers. With life capture registration system is the new registration system about to now operationalize with the support of the Cabinet Secretary, where now physical documents will not be required to be delivered to a production center in Nairobi. So that means that whenever you go to application center, your application is sent real time to registration centers within seconds. So the delay that was there in terms of the logistics of delivery of documents has now been resolved through the use of live capture. And now in Nairobi, we have 8 centers, 8 offices, and 5 Huduma centers where we are doing now initial registration. That means that an application that is done in Nairobi and another one being done in Mandera or Elwak will arrive at the same time within 2 seconds to our registration center. And that's why we have been able now to issue IDs within 3 to 7 days under the new system. So there are plans now to operationalize the same in all the sub-counties and in all the 922 registration centers we have in the country moving forward. Waziri, ya mwisho is on the issue of fees. Wakati kulikuwa na ile fees ya 300 shillings, tulikuwa na changamoto sana even within Nairobi and other areas of Kenyans raising 300 shillings. But when you degazetted the fees to nil, the number of ID applications zimeongezeka. Na tungeomba sasa mwambie wale ambao wamebaki huko, kwa sababu ni free, wakuje waweze kujiandikisha. Finally, Waziri, the issue of removal of vetting. You know, Nairobi was a vetting area, especially now to those communities that were also from border counties. But through the new registration guidelines and with the support of the GAO officers, tumeweza kumaliza that process, and we have now been able now to operationalize the new guidelines, where now the chief is responsible for attesting or confirming the citizenship of the applicants. So mnajua in the new arrangement, the chief is supposed to put their thumbprint in the document. And the reason why the chief is supposed to put their thumbprint in the registration document on every applicant ni kwa sababu zamani, when we had cases of illegal registration, which has been properly signed by the chief with even the security seal, the chief still used to say that their signature has been forged. So you know that your thumbprint cannot be forged because it is identical to you. Si ndivyo? That's the reason why for any application, the chief or the assistant chief who is validating that application natakiwa aweke their thumbprint. Na imetusaidia waziri because the number of illegal registration cases imepungua, because every application there is somebody responsible, a government official who has confirmed that registration. With those few remarks, asanteni sana and God bless you. Thank you.
Asante sana Daktari Wanjau. Basi Nairobi, katika sekta ya usalama, mambo ya pombe haramu na mihadarati ni changamoto kwa usalama. Nitamwalika Daktari Omerikwa aweze kupeana his remarks. Bwana Daktari, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, viongozi waliochaguliwa wakiongozwa na mstahiki gavana, maafisa kutoka asasi mbalimbali za serikali wakiongozwa na katibu wa kudumu anayesimamia magereza. Hamjambo Nairobi. Nairobi mko rieng? Mko rieng? Jina langu ni Omerikwa na mimi ni katibu mtendaji wa NACADA. NACADA ni mamlaka ambayo inajihusisha na kudhibiti matumizi mabaya ya pombe na mihadarati. NACADA haswa dhamira yake ni nne kati ya mingi. Ya kwanza ni utekelezaji wa sheria zote ambazo zinahusiana na matumizi mabaya ya pombe na mihadarati. Ya pili, tunawapa wananchi ushauri na saha kuhusu madhara ya pombe na mihadarati. Ya tatu ni kuwahamasisha wananchi kuhusu janga la utumizi wa mihadarati. Na nne, sisi huwa tunafanya utafiti kuangalia jinsi nchi yetu ilivyo katika hii mambo ya mihadarati, pombe na matumizi mabaya ya madawa. Waziri, tukiweza kudhibiti hili janga Nairobi na viunga vyake, tutakuwa tumesuluhisha 48% ya shida ya mihadarati katika nchi yetu. Nairobi and its environs constitute nearly 48% of the national problem in terms of alcohol and drug abuse. Nikiongezea, juzi tulifanya utafiti katika vyuo vyetu vikuu, tuliwahusisha vyuo 17 zikiwemo zile za kitaifa, za umma na zile private. Na tuliona kuwa katika hivi vyuo moja kati ya wanafunzi 5, na usisahau this is the elite amongst that age group within the country, moja kati ya 5 ya wanafunzi wanatumia mojawapo ya zile madawa za kulevya. Nikiongezea, utafiti pia ulionyesha moja kati ya wanafunzi 11 have what we call severe substance use disorder na wanastahili kuwa katika rehabilitation institutions. Nikiwa hapo, ningependa kwa unyenyekevu kumsihi gavana wetu. Gatuzi hili la Nairobi only has 3 rehabilitation centers, which constitutes only 3% of the weight of the need of the rehabilitation centers that are needed in this great city of ours plus environs. Na kati ya hizo rehabilitation tatu, moja ni Sinai, which offers outpatient, hizo zingine mbili ni Mathare na Kenyatta National Hospital, both of which are referral hospitals. So ningekusihi ukifanya takwimu zako za bajeti, tafadhali tungeomba kama tungeweza kupata rehabilitation center ingine. Waziri, kwa unyenyekevu ningependa nimjulishe mshirikishi wa NACADA gatuzi hili la Nairobi, Bwana Karisa, ajitambulishe ili wananchi wa Nairobi wamuone. Karisa.
Asante sana waziri wetu, gavana wetu wa Nairobi, itifaki zote zikizingatiwa, kwa majina anaitwa Karisa George na mimi nafanya na NACADA, I'm the county coordinator NACADA. Langu tu ni moja, ni ombi, kwa sababu tatizo la pombe na madawa ya kulevya limekuwa kama donda sugu. It has become a very big, big challenge. Kwa hivyo mimi naomba nikiangalia upande wa watoto wetu, watoto wetu wameathirika sana na utumiaji wa madawa ya kulevya na pombe. So mimi langu ni kuwasihi, tafadhalini tuwaangalie hawa watoto wetu, tuwaepushe kuwaleta karibu na mambo ya pombe na mihadarati. Na tatizo moja kubwa ambalo tuko nalo hapa Nairobi, kaunti ya Nairobi, ni kwamba tuko na vileo ama biashara nyingi za kuuza vileo ambazo ziko karibu na mashule yetu. Sasa katika ile hali ile huwa inaathiri pia ushawishi wa watoto wetu kuanza kutumia pombe na madawa ya kulevya. Kwa hivyo mimi nasihi sana hususan kaunti yetu ya Nairobi kwamba in the next round of licensing, let's consider zile facilities, zile outlets ambazo ziko karibu na shule, tafadhalini tusizipatie license, zipewe zikafanya biashara mbali na mashule ya watoto wetu, so that we protect our children. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kwa maelezo mengine mnaweza tupata kwenye tovuti yetu ya nacada.go.ke. Na ningependa pia wananchi mtufuate, mtuandame katika mitandao zetu za kijamii. Tuko kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Kila mara tunawapa wananchi hamasisho, tunaweka statistics pale, takwimu za matumizi ya mihadarati na pombe. Ningewasihi muangalie, na hili vita dhidi ya mihadarati ni vita yetu sisi wote. The fight against alcohol and drug abuse starts with you, starts with me. Ukiangalia katika kila jamii kuna mtu ambaye ameathiriwa na hili janga. Tuko na toll free number 1192, 24 hours a day, mtatupata hapo. Asanteni sana.
Basi tupigie makofi shirika la NACADA Nairobi. Wakati tulikuwa tuna jujulisheni kwenu Kuna wenzetu ambao waliungana nasi walikuwa wamechelewa kidogo. Wa kwanza ni Madam Banis. Madam Banis, yeye ni accounting officer wa National Police Service. Pia tuko na Madam Asaska, naye anafanya na shirika la wakimbizi chini ya State Department ya Immigration and Citizen Services, na pia anayeandamana na chairman wa IPOA ni commissioner wa IPOA anaitwa Daktari Onyego, tuweze kumpigia makofi. Basi kwa niaba ya sisi sote, sisi tunawatakia kila laheri na kuwahakikishia kwa niaba ya katibu wakuu wetu na waziri wetu ya kwamba tutaweza kushirikiana nanyi na kuwapatia support ambayo mnastahili ili kutekeleza jukumu yenu hapa jimbo la Nairobi. Tumefika kilele ya jukwaa na ningependa sisi sote tuweze kusimama. Tafadhali tusimame wakati tunataka kukaribisha waziri wetu aweze kutufungulia mkutano wetu kirasmi kwa maongeo yake, na tupige makofi. Wale wangao tunajua makofi ya ngao, twende 1, 2, 3. Karibu waziri wetu, Jukwaa la Usalama.
Asante.
1, funga, fungua.
Asante sana. Please, please be seated.
Karibu sana.
Thank you. You didn't need to do all that elaborate. Mheshimiwa Gavana Johnson Sakaja ambaye ni gavana wa jimbo la Nairobi. Viongozi wakiongozwa na wabunge, deputy governor wetu, wabunge wa sehemu hii, IG, PS wetu, our IG, our DIG, our county security team wakiongozwa, regional security team wakiongozwa na regional commissioner akiwa pamoja na county commissioner, our sub-county security teams present, our OCSS, our ACCs. Tuko na OCS wangapi hapa? Yeah, just hebu simameni OCSS wenye wako hapa. This is the highest number of OCSs in any county. Thank you very much. Our OCSS present, ketini, our ACCs, our chiefs, assistant chiefs, na wananchi wenye wako hapa, amjambo. Amjambo tena. Ni furaha yangu sana kwamba tumefika Nairobi finally kwa jukwaa la usalama, na ningependa kusema pia Bwana Gavana kwamba hii ni jukwaa la usalama yenye iko na watu wengi zaidi kuliko yote ambayo tumeweza kuhudhuria katika nchi nzima. Ninafurahia washikadau wote ambao wamekuja leo kwa sababu Nairobi ni kaunti ya maana sana katika taifa letu na ni kaunti tofauti hata kikatiba, kwa sababu imeandikwa kwa katiba kwamba the seat of government, capital city ya Kenya ni hapa Nairobi. Kwa hivyo wakati tunajadiliana kuhusu mambo ya Nairobi, hii ni unique jukwaa la usalama kwa sababu kuna mambo ambayo zaidi inashirikisha uhusiano wetu kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti kwa mambo ya usalama. Pia jukwaa la usalama ni njia moja ambayo tulibuni kama wizara ili kutupatia nafasi kuketi chini pamoja. Katiba letu la Kenya linasema kwamba public participation ni nguzo ya utumishi katika taifa letu, na tukashirikiana tukaonelea ni vizuri katika wizara kwamba si vizuri tu tuseme waziri ni mwenye ako huko juu na IG ako huko juu, tungependa kutangamana na wale ambao wanafanya kazi mashinani. Hapo awali hapajakuwa na nafasi ya chifu na assistant chief na OCS kuketi pamoja na wananchi na kuleta maneno ambayo yanahusu mambo ya usalama. Kwa miaka mingi usalama imeonwa ni kama ni kitu ambayo ni sacred, ni kitu ambayo imefichwa, na mara nyingi mambo mengi yakitaka kufichwa inasema ni kwa sababu ya usalama.
Lakini usalama ni mimi na wewe. Ni lazima tufungue demokrasia katika mambo ya usalama ili kila mmoja achangie usalama wa taifa letu na usalama wa kijiji pahali ambapo anatoka. Na ndio unaona tulianzisha jukwaa la usalama. Tulianza katika huko Mombasa tarehe 7 mwezi wa 4 na tumezuru kaunti 46 na tumefanya vikao 47 ikiwa pamoja na Elwak na Mandera ambayo ilikuwa ni mbili katika kaunti ya Mandera. Na kwa sehemu hizo zote, unajua jukwaa la usalama hata hivi hapa leo hatujakuja kupiga gumzo na story na kupiga picha na kuondoka. Tumekuja kazi. Tumeona kwamba ofisi tungekuwa pale Harambee House, IG angekuwa ofisi yake Jogoo, lakini tukasema hapana, tulete ofisi hapa leo siku moja kwa mwaka huu, once in a year, tukuwe na nafasi ya kureview performance ya mambo ya security na kuchangia mahali ambapo tunaweza kubadilisha. Unajua jukwaa la usalama, pia hii ni jukwaa la usalama iko na public participation mingi sana. Hiyo ni uzuri ya Kanairo. Ile tumekubaliana kwanza ni kwamba kama vile governor alisema, hii ni free forum ya kuongea kwa wazi. Jukwaa la usalama inapatia OCS nafasi kusema mambo ambayo mara nyingi angesema kwa siri na pengine aseme na isifikie IG. Inatupatia sisi kufungua kurasa ya kuwasiliana na wananchi moja kwa moja, na pia inatupatia nafasi ya kupata feedback ya wananchi moja kwa moja. Kwa mfano, nchi yetu wakati huu unakumbana sana na shida ya uhusiano mbaya kati ya polisi na wananchi. Tunataka kurekebisha hiyo uhusiano mbaya, tulete uhusiano ifikie karibu, wananchi wajue kwamba police station na polisi ni watumishi wao, polisi pia wajue kwamba hawa ni watumishi wa wananchi. We want to create a friendly police service that we want to bridge the gap between the citizen and the police service so that we can have direct feedback. In fact, kwa ile jukwaa zingine tumefanya, polisi wengi wamesuggest na wananchi wamesema lazima tukue na police week every year, mahali ambapo watu wanaenda police station na polisi wana interact na wananchi. Pia tukue na performance and award, police station safi kwa Kenya, police station more responsive, OCS ambaye ni mzuri, alafu ule mbaya tunaweka orodha, alafu tutamrekebisha. Si ni namna hiyo? So nia yetu ni kupeleka mambo ya usalama ifikie kiwango yenye wananchi wenyewe wanahusika kuhakikisha ya kwamba tunarekebisha. Ndio hii shida yenye wakati tunakuwa na maandamano kidogo ama shida gani, watu wanataka kupiga mawe polisi, wanataka kuchoma police station, itakuwa imekwisha kwa sababu wananchi watajua ya kwamba police station ni police station yao na police officers ni wenzao ambao wanafanya kazi pamoja. Pia kupitia jukwaa la usalama tuligundua kwamba hata viongozi wa serikali wao wenyewe hawana uhusiano ya kufanya kazi pamoja. Kwa sehemu nyingi sana machifu na naibu wao walikuwa na complain kila mahali, wanasema ukienda enforcement mahali, badala ya OCS kukusaidia anakutumia wakora, ndio wewe upigwe wakati unapambana na pombe haramu, ndio wewe mwenyewe akuwe mwana mkubwa peke yake mwenye anapokea hongo kwa mambo ya pombe haramu. Anaseti chifu, ya? Anaseti chifu apigwe, ndio yeye sasa akuwe mwenyewe kusema mimi ndio tu mimi ndio njia ya kufikia uzima. Na tumesema ya kwamba uhusiano hiyo lazima irekebishwe. Tumesema ya kwamba tunataka uhusiano ya administrators na polisi irekebishwe, wakuwe na mikutano ya kila wakati katika sub county ili kwamba waweze wakakaribisha wananchi na washikadau ambao wanafaa kuwa katika huo mkutano. Na tumesema, na it is important for the students to hear this. In the past, because there are many issues happening in our colleges and universities. Kuna drugs huko ndani, kuna insecurity, kuna violence, watu wanapigwa huko ndani.
Tumesema katika sub-county level, student leader representative na dean of students aitwe kwa mkutano ya sub-county security team kuchangia jinsi ambavyo colleges and universities inaweza kuboreshwa, so that wao wakuwe na direct relationship na the security team, wakileta mambo ya tutarekebisha mihadarati namna gani, tutalinda wanafunzi. In fact, in many places across the country venye tumeenda, tumekubaliana kuset up police post near some colleges and universities because they had been neglected. This is a new population yenye imekuja to a particular county and it must be taken care of. So one of the successes of Jukwaa la Usalama so far is to facilitate a close working relationship between the government and the people, the government officers at the local level and the people, and the government officers between and among themselves to ensure that they are able to deliver services to the people of Kenya. Pia, when we went around the country, there was a concern ya kwamba most of the administrative units have not been operationalized for many years. In the process, His Excellency gave a directive ya kwamba Nairobi lazima all the sub counties, constituencies ikuwe sub county, and we have one constituency that now there are 18 sub counties in Nairobi. That will help us a lot in terms of kuleta security issues closer to the people. We are in the process of operationalizing all the offices kuensure kwamba DCI office is there and the other government offices are within the sub-county level in the all constituencies so that they are operational. Pia tumejadiliana tukasema itakuwa vizuri kwa Nairobi kama all the 85 wards to start with ingekuwa location, so that we have 85 locations in Nairobi, and we are working on mechanism of ensuring that is operationalized. Pia we are thinking in the line of Governor Sakaja vile amesema, because Nairobi is unique, we might need to create sub-regions katika Nairobi. Hakuna haja county commissioner na regional commissioner wako kwa ofisi moja. We can create 3 regions to start with so that we have special county commissioners in the 3 regions, and we have also special regional commissioners in the 3 regions reporting now to the regional commissioner of this county. That way, we are able to also get the management of the city in a better way insofar as security issues are concerned. Pia tuliingia katika jukwaa la usalama kama mambo ya training imekuwa ni shida sana. Most of the chiefs hapa waliingia ofisi, hakuna training yoyote, hakuna hata orientation yenye walipitia hata kidogo. And so some of them were employed na wakaambiwa jaribu uko mbele, uliza mtu na uendelee. Most of our police officers have not been trained since they left Kiganjo. They have just been working without training. Because of Jukwaa la Usalama, we have now agreed that there must be continuous training of the police officers to make sure that we bring them up to speed insofar as the changes in the security sector. And I want to thank the IG that he has implemented that. The OCSs started their training, and I went and I closed it the other day, and all the OCS will be trained. Remember, the police station is the center of excellence in the Republic. So an OCS is the most important person in the National Police Service, because even if when the minister wants to report a case of theft in his farm in the village there in Elgeyo Marakwet, I will not report to IG. I'll have to look for the OCS. The farm manager there must go to look for the OCS. So the OCS is the most important person, and we want to invest in training the OCS and the police station to ensure that our police stations are delivering proper services to the people of Kenya in the right way. And that training will continue. Saizi, our chiefs, for the first time in more than 10 years, some chiefs are seeing training for the first time. We have trained already 1,000, and there are about 3,000 chiefs who are going through training. By December, all the 8,200 chiefs will have been trained to ensure that they are up to par in matters of governance. Pia tumeenda mambo ya ACCs. Our ACCs 800 hawakuwa wamekuwa trained, na tumetrain na Public Service Commission wamepromote they have now been promoted. There's a cohort of 2021 who are 300, and they are going for training from this month, and they will complete their training so that it can facilitate their promotion. So these issues are going to help in boosting the morale of the public officers who are serving in this great republic. Pia, when we went round the country on mambo ya jukwaa la usalama, I just wanted to introduce before sasa muongee. Hatujaenda kuongea tu, mambo mengi yenye ilisema ni mambo ya promotion. Polisi wengi wamesema kwamba mtu anakaa amefika 60 years, 58, 59, is a constable, hajasonga hata kidogo. And as a result of Jukwaa la Usalama, we have agreed and it's being worked out that there must be a promotion policy of the National Police Service that is not based on favoritism. Itakuwa ni fair, ina reward watu vile inafaa. Na pia that promotion policy will continue applying for the administrators. As a result, the IG and the National Police Service have already provided a guidance for now. Every police officer who is 50 years and above and is still a constable will be promoted automatically kwenda mbele. Na pia every police officer who has served as a constable and a corporal for 15 years will also be promoted automatically. And anyone who has served as an inspector for more than 10 years will also be promoted automatically and taken to training as we work out on the policy to complete. Pia kumekuwa na challenge Kenya mzima mambo ya transfer ya polisi. Kuna polisi wanakaa Nairobi the entire life. Wanazunguka Kamkunji, wanakuja Lang'ata, wanasonga Ruaraka, wanaenda hapa, hawasongi Nairobi. Na some of them are part of the problem when we are dealing with Nairobi itself. Yeah? So the IG, we have told the IG now there must be a clarity on transfer policy ya kuhakikisha ya kwamba mtu asiserve the same place. We will agree he is working on between 3 and 5 years. Once the policy is completed, ukisha serve in police station kama inasemekana 3 years, ukimaliza those 3 years, you move to Mandera. Mtu mwenye amekaa Mandera for asikae more than 3 years, anarudi anaenda Kisumu. All police officers must serve the country equally, and no one should be punished to serve a particular area forever. I have just come from Northeastern and we have agreed that officers who have been there, wengine 8 years, 10 years, 15 years in operational area is unfair. We need a fair transfer policy that ensures that officers can serve all over the country. We have also agreed that welfare of police officers must be looked after. The president has already worked on the salaries issues, but there are many other issues that need to be dealt with, including AIE, including mobility, mambo ya magari, including the welfare of where they work. Most of the police stations were built in 60s, 70s. Small, narrow, dirty, unrepaired, unmaintained, and they are operating in very difficult circumstances. We have agreed that going forward, we must build modern police stations, well kitted and properly covered by CCTV to ensure that service delivery in all the police stations are being given in the proper manner. And as such, to design already, IG, I may design a prototype design for all the police stations in the country, urban areas, rural areas, and in different parts of the country. Na pia officers ya chiefs, officers ya county commissioners, officers ya assistant county commissioners have all been designed. We now have a standard design. So the construction is just going to follow. And I'm asking my brothers and sisters ambao wako kwa bunge na wako hapa, I want to thank them. I am genuinely a full-time supporter of NGCDF because I have seen what it has done across the country. I want to request the MPs that we work together to build the police stations and the administrative offices using NGCDF, and I'm ready to sit where the MPs will sit as they fashion the future of NGCDF. I know that it can do wonders in the security sector in our country, and it can make a great difference the way it has made that difference in the educational sector. And therefore, we need to work together to make a difference. Most of our officers also have raised issues of mobility, and I want to assure the country that as we speak, already there is a procurement process ya kuhakikisha magari inanunuliwa ya kusaidia polisi wetu na ngao officers, most of whom are using their own resources, and some of them are using boda boda to carry out their responsibilities. Let me say that it is through Jukwaa that people have spoken openly. Mulisikia in our leasing program now, police officers only get 450 liters of fuel for a whole month. Wanapata mafuta 450 liters kwa mwezi mzima, kufanya all operations, kuzunguka, kupeleka watu kotini, kufanya mambo hiyo yote ya patrols and so forth.
Now the police officers have raised this issue. And in some places, afadhali hata hapa Nairobi, in some places unaambia mtu kutoka mahali inaitwa Kibish kwa Turkana atuende ufuel gari kwa Kitale, alafu urudi mpaka Kibish, umepewa 450 liters na utumie mwezi mzima kufanya security operation. Most of the officers have said by the day number 10, number 12 mafuta imeisha. Wananchi wakisema kuja unisaidie, anamwambia sina mafuta. Nao akisema gari haina mafuta, wananchi wanajiuliza inakuwaje gari ya serikali haina mafuta? Lazima huyu anataka kitu kidogo ya kuweka kwa mfuko. The reality is that the leasing program yenye tuko nayo is no longer viable to serve the population that we have and the needs that the people of Kenya have. And we have agreed with IG that we are proposing to work with Treasury. We move in the first instance to 650 liters a month as we work out how to cover the most populous areas in our country. Pia, there is a shortage of police officers in many parts of the country, and Jukwaa la Usalama, as they raised, initially we wanted to employ